Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada OFFICIAL Nai pamoja na Tunda. Kipindi cha nyuma tuweza kuletea habari moja ya kwamba Nai alikuwa analalamika kwamba Tunda ana tabia ya kuchukua mabwana za watu. Bwana wako unamtambulisha, unamwambia kwamba huyu ni shemeji yako, lakini Tunda mwisho wa siku anakuzunguka, anafanya kuchoka, kuchongelea vitu kama vile, mwisho wa siku anamchukua bwana wako. Akawa amelalamika sana na akasema kwamba mimi nakumind sana wewe demu, kwa sababu una tabia za kiwaki, tabia ambayo sio nzuri. Unajua sasa Tunda maamuzi aliyofanya kachukua, ameamua kumpunguza, maana yake ameamua kumunfollow mwanadada OFFICIAL Nai, ameamua kupiga block, akasema kwamba mimi sina shida tena na wewe, sitaki nikujue. Tunda akasema kwamba acha nikublock, acha nikuunfollow kabisa ili ushikaji na mimi uishe, sitaki tena mazoea, unajua zile. Sasa baada ya kuwa huyu hapo mwanadada Tunda amemunfollow OFFICIAL Nai, OFFICIAL Nai akawa ameiona hiyo kupitia kurasa yake wa Instagram, ikabidi aandike ujumbe mrefu sana hapa akimwambia Tunda kwanza ni mtu ambaye ameshafulia. Tunda sasa hivi hana pesa, Tunda sasa hivi hali ni ngumu kwake, yani analialia, yani kifupi ni kwamba anahitaji msaada. Yani Tunda hali alionayo sasa hivi ni ya kusaidiwa, pesa hana, kila kitu kiko vibaya. Tunda huyo naambiwa sasa hivi amekimbilia Kilimanjaro, ametoka Dar es Salaam kwa sababu ya maisha. Maisha ya Dar es Salaam hayawezi, ikabidi akimbilie Kilimanjaro ambako inasemekana ni kwao. Kwa hiyo naye anasema kwamba hata kama umeniunfollow mimi, hata kama umenipunguza, haunipunguzi chochote kabisa, kwa sababu wewe mtu mwenyewe hauna issue sasa hivi, umeishiwa, ndio maana umeamua kukimbilia kwenu Kilimanjaro, ndio maana umeamua kukimbilia Kilimanjaro, lakini mimi haunitishi. Kupitia kurasa yake wa Instagram anakuja kusema kwamba kunipunguza ebo kweli kaandika vitu vya ajabu. Anasema kunipunguza ebo, kwani wewe ni nani? Una msaada gani kwangu? Maisha yako yenyewe yamekupunguza, umeishiwa, umerudi Kilimanjaro. Hebu usinizoee we demu, usitake niongee tukadhalilishana humu Instagram. Kwani kunipunguza mimi shingapi? Kwani kunipunguza mimi ni shingapi? Ebo, kwani wewe una nini hasa? Una msaada gani kwangu? Maisha yako yenyewe yamekupunguza, halafu nahisi mimi kunipunguza na weweseka. Acha ujinga wewe, acha ushamba. Acha ujinga, acha ushamba. Ni mabifu ya madada wa mjini. Madada wa mjini bana bisa waga viishi. Alafu sababu zenyewe ni mabwana. Nikuta mnaanza kuumizana, mnaenda kulogana kwa waganga, mnafanya nini kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu. Yaani wanawake hawanaga mabifu ya maana, bora hata sisi wanaume kidogo. Unasikia na beef kwa na beef na dai hela yako ndefu labda milioni 10, laki 7, shingapi. Ndio mabifu kidogo. Unasema mshikaji anazingua sana, namdai pesa yangu lakini hataki kunilipa. Lakini hawa hapa ni kwamba eti anataka kunichukulia bwana wangu. Jamani kweli? Like serious? Wewe sio kwamba ehe kumekucha kweli, na makucha yake Maslahi Queen wa town waanza kupigania mabwana. Wewe kwamba Moshi maeneo gani nataka kujua kama ni Njoro au Pasua. Wewe kwamba nikisema mimi sitaki rafiki inaonekana mbinafsi. Haya sasa urafiki wa mjini ndio huu. Wana tena kudhalilishana wenyewe kwa wenyewe. Wasema huyu dada akagombana na marafiki zake wote, yani OFFICIAL Nai sijui upoje. Ka inaonekana ana kisilili huyu dada. Wasi kwamba hivi sisi wanawake tunakuaga na shida gani? Aise, bora niwe mbinafsi lakini sitaki urafiki wa namna hii. Wasi kwamba sasa Nai kashagombana na marafiki zake wote, atakuwa na shida na huyo? Yaani Nai huwa ajali kabisa, kashapigana na marafiki zake wote, kina Amber Lulu, kina Gigy Money, na hataki urafiki tena. Sasa itakuwa Tunda kitu gani kwanza kwa OFFICIAL Nai? OFFICIAL Nai kashampiga chini, hana time naye kabisa. Wasikwamba yani bora kukaa peke yako kuliko kuwa na rafiki jamani. Ka hii dunia ni hatari sana, ni kuaibishana tu mwisho wa siku. Wasikwamba pasua maeneo ya matindi gani? Wasikwamba kwamba Nai inabidi akaoge mchai chai. Yeye kila mtu anagombana naye. Huyu atakuwa na mkosi. Mimi nawaambieni huyu binti atakuwa na mkosi. Wasikwamba kwamba rafiki yangu ni mimi mwenyewe. Wasikwamba rafiki wa kisenge sana huyu jamani. Wasema ndio maana sinaga urafiki mimi. Sasa urafiki gani kwanza kuaibishana mtandaoni? Wasema huyu binti ni mshamba sana Nai, ni mshamba mno. Hawezi kukaa kimya, yani kila kitu lazima aongee. Ka kwani kuna ulazima jamani?
Kuna lazima wote wa kuongea kila kitu ambacho unakiona. Wasema huyu binti ni mshamba sana, sema wewe peleka moto tu. Wasema ndo tulipofikia huku jamani. Wasema kwamba acha nipende wanaume tu mimi jamani. Wasema kumekucha kumekucha. Video ya jamani. Wasema kwamba ndo maana sinaga rafiki mimi. Bora tu nikabaki mwenyewe. Wasema kwamba mshaanza kuchambana nyie sio? Wasema kwamba du, ndio maana sipendagi urafiki. Okay, wasema kwamba sema Nai ni pasua kichwa. Kwa hiyo urafiki ndio umeishia hapo jamani. Wasema kwamba hii ndio shida ya urafiki wa mjini, urafiki wa kinafiki. Mnajikuta mnaambiana kila kitu, siri zenu zote. Mwisho wa siku mkija kugombana mnaanza kudhalilishana. Sasa hapa anaanza kusema kwamba mwenzake akimbia jiji karudi Kilimanjaro kwa sababu ya maisha, halafu wakati ni marafiki kabisa jamani, wala haipendezi. Wasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho njooni. Okay, wasema kwamba kashavuta cha mchana huyu binti. Wasema kwamba hiyo ndo shida ya bongo, midomo juu. Kwa nini usimpotezee tu mwenzako? Lakini of course inabidi sometime unampotezea tu jamani, sio lazima kila kitu ukiongelee. Huyu ni rafiki yako, mlikuwa mmejiamini, mnaambiana siri tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wewe pia Official Nai ambao unamuongelea huyu, yeye pia ana siri zako. Kwa hiyo unaweza ukaanza kumcheka mara si ni yeye anafanya hiki na hiki, alafu mwenyewe asili zako zinajulikana. Kwa hiyo ni bora tu mkaishi kwa upendo. Official Nai jamani, wapunguza. Wanakwambia marafiki zako wote umekusana nao, tatizo ni nini? Yeye ndo anajua. Lakini pia huenda pia wanamchokoza dada huyu. Kwa nini yeye peke yake ndo au anakosana na marafiki? Tatizo ni nini? Huenda pia na wao huwa ni wakorofi, wanamchokoza binti wa watu. Huyu kwamba aisee, urafiki ni wa kinafiki sana jamani, sijawahi kuona urafiki wa kinafiki kama huu, siwezi mimi. Yaani urafiki wa namna hii kwa kweli hapana, siwezi hata kidogo. Bora tu nikabaki bila rafiki, ila sio kuwa na rafiki wa namna hii. Bora abaki kwa bila rafiki kuliko urafiki wa kama huu wa Nai pamoja na Tunda. Huyu anasema kwamba DJ tuchagulie wimbo wa kuingilia jamani. Asante Mungu, sijaumbwa mwanamke wa kupenda urafiki. Niko busy tu na mambo yangu. Wasema Nai ana mdomo mchafu sana, ni bora tu Tunda nyamaze kimya. Wasema kwamba huyu Nai kwani ana shida gani jamani? Mbona kila mtu anagombana naye au ni kuona wenzake sijui jamani. Wasema sasa Nai kashagombana na marafiki wote, hataki shobo wala hataki rafiki yoyote. Ni mwendo wa kuchambana tu sasa hivi. Wanasema kwamba naye ananikera sana kujifanya mjuaji wakati zuzu tu moja ambaye hajui chochote. Ananikera sana hapo tu. Wanasema Nai inabidi akaoge mchaichai jamani, anamkosi, marafiki wote wanamkimbia. Tatizo ni nini? Akajiangalie upya tena. Maana kila mtu anamkimbia kabisa. Akajiangalie tatizo ni nini.